Ndula kachundu. Ndula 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 kachundu. Ndula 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 ndula.
Tunapiga live jamani, tunapiga live hapa. Beta sogea kwa nani wana nani wana. Jamani, asante. Asante sana. Tijira hapo Katekista Salma biko.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sifu Yesu Kristo.
Tiamba karibuje huku ni wengi. Pia pia. Karibu. Niona raha. Wewe basi beta tia huko, tia huko. Basi beta. Haya, asante sana. Asante sana ndugu zangu.
Kaneki kalondonda, kaneki kalondonda, kana mikera jibiri. Kaneki kalondonda, kaneki kalondonda, kana mikera jibiri. Mawo, yo yo, yo yo. Kaneki kalondonda, kaneki kalondonda, kana mikera jibiri. Kaneki kalondonda, kaneki kalondonda, kana mikera jibiri. Mawo, yo yo, mawo. Kapungu, kapungu.
Ndoa. Ndoa we. Ndoa we. Ndoa. Kapungu we. Kanegi kalondonda, kanegi kalondonda, kana mikira yibere. Kanegi kalondonda, kanegi kalondonda, kana mikira yibere. Mawo, yoyo mawo, kanegi mawo.
Ni wakati ambapo tunataka tupate tengeneze documentary kae vizuri sana. Niwakumbushe tu kwamba masaa machache yajayo, namaanisha kama sio masaa 32 yajayo, kesho Mungu akitujalia uzima na kama ambavyo ameendelea kutujalia, tutakuwa na misa maalum kwa ajili ya kumwaga binti yetu Victoria. Binti aliyeleta heshima katika nyumba ya baba yake na mama yake, and that's why tuko hapa kumshukuru Mungu, lakini zaidi sana tufurahi pamoja naye. Kesho tutamwaga, na katika moja ya shughuli hii muhimu sana tunao watu mbalimbali ambao tungependa kusikia mambo kadhaa kutoka kwao, na muda si mrefu sana nitakuletea Mzee Mhagama, yeye atajitambulisha zaidi. Alright, studio endelea tafadhali. Yeah, asante sana studio, asante sana. Naam, wapenzi watazamaji wa documentary muhimu, mbele yenu niko hapa na mzee ambaye atajitambulisha yeye ni nani katika tukio hili muhimu la kihistoria. Atatuambia yeye ni nani wa Victoria, alafu baadaye tutaenda na namna ambavyo tutaenda. Ndio, karibu mzee, unaitwa?
Naitwa Nonosius Laurent Mhagama.
Oh yes, ni nani wa Victoria Mhagama?
Mimi ni babake mdogo wa Victoria Mhagama. Yeah.
Na Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hata isahau hata wakati wa uzee. Na binti yako ameleta heshima katika nyumba yako kama baba na nyumba yako kama mama. Na una ujumbe gani kwa Victoria?
Kikubwa namtakia kwanza maisha mema huko anakoenda na kuanza maisha yake ndani ya nyumba yake. Vile vile ni kuangalia mambo yote ambayo aliyofundishwa na wazazi wake, ambayo ndio ya kuyashikilia mpaka ameweza kumfikisha hapa alipo sasa hivi. Na watu wote hawa wamekuja kwa heshima ya baba yake na mama yake, alivyoweza kuishi vizuri na watu, na ndio watu wameitika kwake. Kwa hivyo naye amejua, amejifunza kitu kikubwa sana ndani yake ambacho nacho ataenda kukijenga ndani ya nyumba yake ili aweze kutengeneza haya madaraja mawili ambayo sasa yanaunganisha upande wa hawa ndugu wa wenzetu Wasukuma na upande wa Wangoni.
Oh yes. Victoria, kwa kifupi sana, unaweza kumwelezea ni binti wa namna gani katika nyumba yenu?
Kwa kweli Victoria ni binti ambaye ametulia, ni binti ambaye amefunzwa maadili ya Kitanzania na maadili ya Kingoni vizuri. Nina imani kwamba anakoenda atamudu maisha yake vizuri na mji wake na familia yake kwa ujumla anayoenda kuanza nayo maisha mapya. Yeah.
Victoria ana wadogo zake kwa baba mdogo, baba mkubwa, wamezaliwa pamoja katika tumbo moja. Mabinti wako humo ndani. Una ujumbe gani kwa mabinti zako, wadogo zake Victoria na dada zake Victoria? Kama baba, una ujumbe gani?
Kwa kweli na mambo mengi sana ambayo naweza nikaongea mpaka asubuhi. Kwa kuwa upande wa babake wao wamezaliwa watano. Upande wa kwangu ninao watano. Upande wa babake mdogo Wernel Mhagama, Mama Mokil, anao watano, kama sita hivi.
Yaani mwendo wa Yanga 5-5. Okay, tuendelee. Hili ni chip win tu.
Yeah. Upande wa Sebastian Mhagama, babake mkubwa mdogo, naye yeye ndiye amepata wachache, anao wawili. Lakini hata hivyo kuna ndugu ambao amekuwa nao ndugu zake wengi. Kinachohitajika ni ile aliyerithi kutoka kwa ndugu zake wakati anao. Sasa sio kwamba kwa kuwa anaingia mji mzima mwingine basi awasahau ndugu zake.
Ule ushikamano aliouonyesha akiwa na ndugu zake kabla hajatoka ndani ya nyumba ya babake na mamake, aonyeshe tena katika maisha yake anayoenda mbele, awakumbuke ndugu zake alikotoka, nao ndugu zake watampenda, watakuwa wanaweza kutembelea na muda wote, lakini sio kwamba aone kwamba yeye sasa amemaliza. Bado anahitaji kuwa pamoja na ndugu zake muda wote, kwa sababu bado familia yao ni kubwa na anahitaji ushikamano muda wote.
Oh yes. Swali la mwisho kabisa mzee Mhagama, wewe umekuwa mkuu wa msafara wa safari ya ndugu jamaa na marafiki kutoka Rwanda, kutoka Rangu, watu wamekuja wako hapa. Unaizungumziaje safari ya kutoka Songea hapa? Safari ni safari, lakini Mungu amewatendea mema. Unaizungumziaje safari ya kutoka Songea mpaka kufika katika ardhi hii na kwenye eneo hili la familia?
Kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendo aliyotuonyesha, kwa sababu safari wanasema ni mwendo. Kutoka Songea kuipata Dar es Salaam ni kilomita karibu 1000 na kitu, lakini Mwenyezi Mungu kawabeba vizuri kabisa mpaka hapa Dar es Salaam, na nina imani atawarudisha salama Songea, na nina imani shughuli itapita salama hiyo kesho, na nina imani kwamba mshikamano ulioonyesha kwa safari hii, hata safari ijayo endapo mimi nitaweza mwanangu mwingine, basi nawakaribisha sana.
Mwisho kabisa kwa kumalizia, na tunaachana hapa, mzee Mhagama, ujumbe wako kwa mke wenu Jenista Joachim Joseph Gigimanjani Ngonyani Mhagama, mjukuu wa katekista, unamwambiaje?
Kwa kweli ni mfano usioigika. Nasema hivi kwa sababu Mheshimiwa Jenista ameonyesha mifano ambayo sitaweza kumlipa, ni Mwenyezi Mungu pekee. Na ndani ya familia kina Mhagama na ndani ya kina Kayombo, amene kina Ngonyani, amefanya mambo makubwa sana ambayo ni Mwenyezi Mungu pekee yake atakayeweza kumlipa. Kwa sababu sio mimi naongea hivi, hata watoto wenyewe ama ndugu zangu wanaonizunguka ama akina Ngonyani wana sifa hizo anazo, na Mwenyezi Mungu peke yake atakayeweza kumlipa. Hakuna mtu mwingine. Mimi nakataa kabisa. Nakataa kabisa. Hakuna. Yeah.
Asante sana. Yes, watazamaji, ni exclusive interview na familia. Huyu ndio baba wa Victoria, right? Asante sana mzee Mhagama, Mungu akubariki sana. Asante sana kwa interview. Wapenzi watazamaji wa interview hii, tunaendelea namna hii mara baada ya kukutana na baba mzee Mhagama ametupa mawili matatu kuhusiana na Victoria. Na mbele yenu hapa tuko na, bila shaka watajitambulisha wenyewe nani ni nani wa Victoria, alafu tunaweza kusonga mbele. Mimi naitwa MC Mbogoro. Unaitwa?
Naitwa Regina Mhagama, ni dada wa Victoria.
Oh yes, dada wa Victoria. Unajisikiaje kuhusiana na Victoria analeta heshima katika nyumba ya baba yake na mama yake, na nyinyi dada zake kama hivi? Una neno gani kwa Victoria?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kubwa, kwa maana ameenda kuleta heshima kwa baba yetu, kwa sababu tuliondokewa na baba, alituacha tukiwa bado wadogo, ina maana bado hatujafika kimo kile cha utu uzima. Lakini tunamshukuru Mungu kwa haya ambayo yanaendelea. Kwanza nilianza mimi nikaolewa kwa utaratibu unaoeleweka, lakini tena tunamshukuru Mungu zaidi, naye Viki ameenda kuleta heshima kwa mama na kumheshimisha, ikidhihirisha kwamba ametulea vizuri. Kwa hiyo tunatoka vizuri mikononi mwake ili tukaanze maisha mazuri. Kwa kweli hilo namshukuru sana Mungu. Lakini yote 9, 10, na furaha sana. Yaani nafurahi mno, na furaha sana kwa sababu mdogo wetu anakwenda kuanzisha maisha mapya, maisha matakatifu ya ndoa. Kwa tunamwombea kila laheri, Mungu akamtangulie katika ndoa yake, akaishi vema kama ambavyo tumefundishwa. Na misingi ya mama huyu ambavyo naye tuliona akiishi vizuri na mzee wetu mpaka Mungu alipomchukua. Basi tunamuombea na yeye akaishi vizuri na mume wake.
Yeah, watoto wa mitaani ni zao la wanandoa wasiojielewa. Watoto wa mitaani. Baba na mama yenu, wazazi wenu sio miongoni mwa wanandoa hao.
Wamewalea na kuwatunza ninyi na kuwafikisha mahali mmefika. Ujumbe gani mnaupeleka kwa wazazi na kwa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya wazazi wenu? Unaweza kusema nini kwa wazazi hao?
Zaidi tuwaombe wazazi wote kuwathamini watoto, zaidi hasa wakina mama. Tunatambua ndoa ni sio kitu kidogo, ni jambo zito. Kwa hivyo mtu anapoelekea katika ndoa, tunatakiwa tuwafundishe mabinti zetu wadogo ambao wanaingia kwenye ndoa kwamba ndoa sio kitu kidogo, kwamba ninaenda dakika mbili nitatoka, nitarudi, nitafanya hivi. Kwa maana ndoa ni jambo kubwa, lina mambo mengi ambayo unatakiwa kuwa na uvumilivu na kila kitu ndani ya ndoa. Kwa hivyo niwaombe labda wazazi ambao wameanza ndoa wanatakiwa kuwa na upendo katika familia zao. Ndio kutakuwa na majaribu, lakini wanapaswa kuvumilia, hasa mwanamke anapaswa kuvumilia, kwa sababu ili ndoa iweze kusimama inahitaji mama ambaye yuko makini, mama ambaye atasimama kwa ajili ya familia yake na watoto wake, mama ambaye hataangalia udhaifu wa baba amefanya nini, ili watoto waweze kufika mahala pazuri. Na kama mama atakuwa asieleweka, basi familia haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo ni wasio kina mama wote, maana kina mama wao ndio waombezi wa familia zao. Kama mama hutasimama kwenye nafasi yako, basi watoto watapita kutangatanga na kuhangaika. Kwa hiyo ni wasio kina mama, tuwe makini, tuwalee watoto wetu katika misingi iliyo bora, ili kupunguza pia watoto wa mitaani na hivyo vyote visivyostahili.
Oh yes. Toka kwenye kamera namna hii kwamba wewe una miaka mingapi kwenye ndoa?
Na miaka 13 naenda wa 14 katika ndoa.
Yaani we konki master, hongera sana. Yaani hii ni ndoa, watazamaji, hii ni ndoa iliyofutwa kodi, yani ni wa muda mrefu. Studio, naitwa MC Mbogoro. Naam, wapenzi watazamaji, tunaendelea na mahojiano ama unaweza kuita exclusive interview. Alright. Tatuambia, niko na, unaweza kumuona binti Sayuni huyu. Huyu ni binti Sayuni, unaweza kutuambia, atatuambia yeye anaitwa nani. Right, karibu sana.
Asante. Naitwa Levina Leonard, ni dada ya bibi harusi.
Yes, unajisikiaje leo tumekusanyika katika uwanja wa kina Mhagama hapa nyumbani kwa ajili ya Victoria. Wewe unajisikiaje na Victoria sasa anaenda kuolewa?
Kusema za kweli najisikia vizuri, furaha yangu haina kifani, najisikia vizuri.
Okay. Labda una ujumbe gani kwa wazazi ambao wamemlea na kuwalea ninyi nyote? Tumesikia mengi kutoka dada, lakini angalau neno fulani la kuwatia moyo wazazi. Unaweza kusema nini kwa baba na mama?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu na pia namshukuru Mungu kwa kuwaweka wazazi. Tulikuwa tuna wazazi wawili lakini kwa sasa tuna mzazi mmoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuendelea kumweka na naendelea kumwomba Mungu ampe maisha marefu na azidi kumbariki ili azidi kututunza. Yeah.
Okay, swali moja fupi, gumu, rahisi. Tayari bado
Bado.
uko kwenye maombi?
Yeah, niko kwenye maombi.
Mungu mwema. Njoo. Kamera msende. Hapa hapo. Hapa tuna. Asante sana wapenzi watazamaji, kama ambavyo tumetoka kwenye mahojiano mawili matatu kutoka kwa familia, na hii ni documentary ya familia. Tumeongea na baba mzee Mhagama, tumeongea na watoto, na sasa tuko na mama yake wa Victoria. Tunataka tusikie kutoka kwake mambo mawili matatu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Tumeona juhudi za wewe mama na baba, namna ambavyo mmemlea Victoria. Leo analeta heshima katika nyumba ya baba yake na mama yake. Una ujumbe gani kwa Victoria?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru sana sana kwa baraka hii ndani ya familia yetu.
Na kwa kweli hakuna ujanja hapa. Ujanja mkubwa umelala kwenye mikono ya Mama Bikira Maria, lakini na Mungu wetu wa huruma ameweza kwa kweli kuyapokea maombi yetu. Sisi tungeweza kufanya kila kitu katika kumlea Victoria, lakini kama sio Mungu kuyapokea maombi na sala zetu na kumpa baraka, ingeweza ikashindikana. Lakini kwa kweli namshukuru sana Mungu, mtoto ametuheshimisha. Kwa kweli mtoto ametujengea heshima kubwa ndani ya familia. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachokisema, tunamtakia kila la heri katika maisha yake mapya ya ndoa. Tulimzoea, tutammisi. Victoria ni mcheshi, mchapakazi, mcha Mungu, lakini anapenda kuona kila mmoja anakuwa na furaha na anakuwa na amani. Kwa hiyo alikuwa ni amani, alikuwa ni tunda la furaha kweli ndani ya familia. Kwa hiyo kwa kweli tutammisi. Lakini tunajua kama ilivyoandikwa katika Biblia, hakuna jambo lililo kuu kama kusambaza upendo, kusambaza amani na kuwa ni chombo cha kuleta amani. Tunajivunia kwamba binti yetu anaenda sasa kusambaza upendo, amani, furaha katika ukoo mwingine ambao ukoo huo umeungana na ukoo wetu. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri na tunawaomba wenzetu wa kina Maja wampokee binti yetu kwa upendo mkubwa, na tunawahakikishia hawatajutia. Na kwa kweli sisi tunaweza kujivunia tukasema wamepata bahati kwa mtoto huyo ambaye anaenda kuungana na ukoo wao. Basi kazi yetu kubwa ni kuendelea kumwombea, lakini na yeye tumeendelea kumsisitiza. Amekuwa na kulelewa katika imani Katoliki, na hata haya yote anafanikiwa nayo ni kwa sababu ya imani kubwa kwa Mungu, lakini Mama Bikira Maria amekuwa ni mlinzi wake mkuu, lakini na sisi wazazi kama vile tulivyokuwa tumemzoesha kusali. Kwa hiyo tunachomuomba tu aendelee kuyaenzi yale aliyojifunza kutoka kwenye familia, na akifanya hivyo atabarikiwa, na tunaamini atabarikiwa kwa sababu sisi katika familia tumeweza kubarikiwa sana kwa sababu ya kumcha Mungu, kumtukuza Mungu na kumwamini Mungu. Tunaamini hata yeye atabarikiwa sana.
Oh yes. Na labda kwa wanaobaki kwenye nyumba katika ukoo wa kina Mhagama wako mabinti wengi. Ujumbe wako ni upi kwa mabinti ambao bado wanamtazamia Mungu katika hatua hii ambayo Victoria leo anaingia? Unawaambiaje mabinti hao?
Wala hatuna shaka, tunao mabinti wengi kwenye ukoo wetu na tunao wengi ambao wamekwisha kuolewa na tunao wengi tunajua tu Mungu atawabariki, lakini tunaendelea kuwaombea na wao waendelee kujiombea, lakini waendelee kuzingatia maadili, maoni, ushauri ambao tumekuwa tukiwapa na misingi ambayo tumekuwa tukiwajengea kila siku ya kuhakikisha kwamba wanaishi kama mabinti ambao ni wacha Mungu, wanaompendeza Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo watakuwa ni tunda lenye baraka katika maisha ya ndoa na Mungu atawabariki tu. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa, kwa sababu aina ya mabinti tulionao tunafahamu ni mabinti ambao sio hasara katika jamii wala katika familia, lakini ni mabinti ambao ni hazina katika jamii, katika familia pia.
Asante. Swali la mwisho kabisa na ambalo baba pia amejaribu kulijibu ni hivi, watoto wa mitaani, Mama Victoria, ni zao la kimsingi, ni zao la wazazi ambao hawajielewagi, lakini ninyi sio miongoni mwa hao. Ujumbe wako kwa wazazi ambao watoto wanaoacha tu mtaani hivi wako huko, ujumbe wako kama mzazi kwa wazazi unasemaje?
Tuendelee kuwatunza watoto. Mimi mara zote hata ninapokuwa naongea na wenzangu na hasa katika kazi zangu za siasa, nasema kwa kweli wazazi tunamkosea Mungu sana kuto kuhangaika na watoto wetu. Na huwa natoa mfano. Hakuna mtoto hata mmoja ambaye aliwahi kuandika barua kwa mzazi wake kwamba ningetamani nizaliwe kwako. Watoto ni matunda ya kwetu sisi wazazi, huko tulikokutana na hayo tuliyokutana nayo tukawaleta duniani. Kwa hiyo kama tumewaleta duniani kwa matakwa yetu sisi, tuna kila sababu ya kuhakikisha tunahangaika kuwatunza, kuwaombea na kuwaongoza. Na hivyo basi wito wangu kwa kila mzazi, chukua jukumu hili la kuhakikisha usalama wa watoto uko kwenye mikono salama ya mzazi.
Asante sana wapenzi watazamaji, unaambiwa tunaye, tunatamba naye na kuambia hivi, huyu mitano tena. Nani anabisha jamani? Hiyo nimechomekea wapi vigeregere jamani? Naona raha. We. Naona raha, naona raha. Naona raha. Naona raha. Wewe amsha.
Dada Jeni, ingia katikati hapo, ingia katikati hapo. We. We. Mmoja kati ya wazee kutoka kijiji cha Parangu, kijiji cha kihistoria. Kanisa liko kunani, yani pana Chitumbi huko. Kutoka Magigi Wanjani. Hapa tunaye mzee atatuambia yeye anaitwa nani na yeye ni nani na ni nani wa Victoria. Karibu.
Mimi ni Adelaide Ngonyani, Victoria ni mjukuu wangu. Kwanza nimefurahi sana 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 Victoria kupata sakramenti au atapata sakramenti. Mwenyeji wa Parangu Gigimanjani, ndio mzaliwa wa pale mji wa kwangu. Baba yetu ndiye ameniacha mtoto wa mwisho wa kiume wa mwisho katika familia, ndio mimi. Nimefurahi sana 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 mjukuu wetu Victoria mtarajiwa kupata sakramenti takatifu. Victoria ni mtoto ambayo hata marehemu alimpenda vizuri sana. Maana alikuwa mtoto wa kwanza wa kike. Alimpenda. Sijui tumfanyeje. Kidogo tu Victoria, Victoria, Victoria. Kwa hiyo nimeshukuru sana, nimeshukuru sana. Mungu amjalie yeye na mume wake katika maisha mema atakapata sakramenti takatifu.
Asante sana. Na sisi tu tunasema mjukuu kama hivyo wa kike, huyu ndo yani mdara wa babu. Ndo anaondoka sasa. Mtani wako ndo anaondoka. Anaenda kwenye nchi na ardhi ya Wasukuma. Unamwambia neno gani? Anakuona kwenye screen hapo.
Yote hayo ni Mungu tu anayejalia. Mungu mpenda, Mungu amependa kila kitu, amemuunganisha kila kitu yeye na mwenzake. Hata kuna matatizo yote Mungu amemjalia, Mungu atamsaidia kila kitu, maisha yake yatakwenda vizuri.
Asante sana. Unaizungumziaje safari ya kutoka Parangu kukabili ardhi ya jiji la Dar es Salaam? Safari ilikuwaje?
Safari kwa mzuri sana. Yaani tumepata usafiri bila matatizo, Mungu aliturehemu. Tumeomba kwa Mwenyezi Mungu, tumesali kule na kusema na Victoria utupokee vizuri huko, tunakwenda kukufurahishia huko. Ngoma lizo mbili itapigwa, mganda utapigwa, kioda bete itapigwa, chingwango kitapigwa. Kwa hiyo Victoria, mtoto wetu mpendwa, mjukuu wetu mpendwa, tunampenda sana. Mungu atamjalia safari zake huko atakwenda Musoma iwe safi.
Oh yes. Asante sana. Hapa nimekuwa na babu mzee Adelgot Ngonyani. Huyu ndiye babu katika ukoo mzima wa pale Parangu ambako ndiko alikozaliwa Mheshimiwa Jenista Joachim Gigimanjani Joseph Ngonyani, mjukuu wa katekista. Uongo? Agustino. Oh yes. Asante sana. Sasa labda tu neno moja kwa waliowasindikiza kutoka Parangu, kuna watu wamewasindikiza.
Mimi napenda niwashukuru wote waliotusindikiza kutoka Parangu, Songea mjini, wote wa jimbo la Peramiho waliokuja kutusindikiza kwa ajili ya sherehe yetu, mtoto wetu, mjukuu wetu Victoria. Tunafurahi sana, wafike, wacheze, wale warudi salama kama tulivyofika. Mungu atujalie na Mungu atatujalia kwa sababu tumekuja kwa sala na tutarudi kwa sala.
Amen. Asante sana. Kutoka studio tumekuwa na mzee Adelgot Ngonyani, babu wa Victoria. Mimi mbele ya kamera naitwa MC Bugo. God bless you. Bye bye.
Baba DJ baba baba niko nani chiuni che baba biki na nondo chiuni chane bakomari na nondo aija wenga na mlange ni natirongera bwana wewe nani egirea kuni akia ongera bo jamani bakukeme wayani
Neni kebele lilangwe na Eliza
Eliza kumoko
Kumkumbenga.
mbinguni, yani kujenda mpaka kupotoka.
Akabambo.
Okay, safari ya Songea kutoka Mbinga Songea, Songea Dar es Salaam kwa ajili ya Victoria. Wewe ni miongoni mwa waliosafiri katika msafara huu. Kwa niaba ya waliosafiri, unaizungumziaje safari?
Kiukweli tunamshukuru Mungu tumesafiri salama mpaka kufika mahali hapa. Hatujapata tatizo lolote wala shida yoyote. Safari imekuwa nzuri sana na tumeipenda.
Ya, una ujumbe gani? Unajua wote ni umoja, si ndio? Tunapoishi kwenye mtaa, tunapoishi mtaani, kijijini, mjini, lazima uwe kwenye vyama, uongo? Yaani vyama kwa maana ya kwamba vikundi, kikundi cha upendo, kikundi cha nani, cha tupendane. Sasa unakuta mtu anaishi kwenye mtaa wake, kikundi cha upendo hayupo, kikundi cha tusaidiane hayupo, kikundi cha tuzikane hayupo, kikundi cha kukopeshana hayupo, hata kikundi cha wambena unaosutana hayumo. Wewe unasemaje bwana? Wewe unasemaje?
Mtu kama huyo hafai.
Yeah, labda mwisho mwishoni kwa uliotanguzana nao, ujumbe wako, umoja uendelee. Una ujumbe gani kwa wenzako?
Ujumbe wangu nasema hivi, tuzidi kupendana. Kwa yoyote atakayepata na jambo aweze kumtaarifu mwenzie ili wote tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Asante sana. Mbele.
Wow. Jamani, vigelegele wapi? Asante studio. Wow. Asante sana studio. Asante sana. Inu. We DJ. DJ. Baba no.